Mtazamaji wa Kalunduka Online Television, nipo hapa katika dimba la uwanja wa Mkapa ambao una uwezo wa kuingiza takribani mashabiki 65,000 wakiwa wameketi katika uwanja huu wametulia tuli kabisa. Niko hapa katika kuelekea mtanange wa Dar es Salaam Young African dhidi ya USM Alger ya pale nchini Algeria, na Dar es Salaam Young African ataanzia tiketi katika uwanja huu wa Lupaso, dimba la Benjamin William Mkapa. Hapa katika hizi nyasi ambazo ninazishika hizi unazoziona, ndipo Fiston Kalala Mayele, Mudathir Yahya Habas, lakini Ibra Baka watakipiga hapa kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania, kuipeperusha vyema bendera ya Kuala Lumpur Malaysia. Nikupe historia kidogo ya dimba hili na kile ambacho atakwenda kukifanya Dar es Salaam Young African. Mnamo mwaka 2007 Abdi Kasim Babi Baraki Waungujwa alipiga fataki na kwenda moja kwa moja kujaa kimiani katika mtanange baina ya timu ya Tanzania dhidi ya Uganda Cranes. Mchezo ulipigwa hapa ukiwa ni mchezo wa kwanza kabisa kupigwa hapa, lakini hapa katika uwanja huu wa Mkapa imefanyika michuano mingi mikubwa. Imechezwa hapa michuano ya Kagame, lakini pia imechezwa hapa michuano ya Under 17, michuano ya AFCON. Kwa hiyo unaweza ukaona uwanja huu una historia kubwa sana katika ardhi hii ya Tanzania, na hivi sasa uwanja huu upo chini ya usimamizi wa Daktari Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na leo hii Rais Samia Suluhu Hassan ametoa motisha kwa wachezaji wa Dar es Salaam Young African katika mchezo wa fainali kwamba kila goli moja ni shilingi milioni 20. Lakini hakuishia hapo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuonesha anaipenda michezo, kuonesha anaipenda Tanzania. Mtazamaji wa Kalunduka Online Television, akatoa tiketi 5,000 mashabiki kuingia kuhanikiza timu ya Yanga kuweza kupata matokeo katika uwanja huu siku ya Jumapili katika mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho. Yanga ameingia fainali baada ya kuitoa timu ya Marumo Gallants pale nchini Afrika ya Kusini.